Sema ya kwamba Lulu Hassan is an exemplary leader. Hata tumeona hata akiwa Radio Citizen na tumeona kwamba pia wako na charity. Huwa wanasaidia vijana, huwa wanasaidia wamama wenye hawajiwezi, na ninaweza sema kwamba Lulu Hassan akikuja kwa sisi bunge la wananchi Mombasa, tutampatia 100%. Achukue hiyo tiketi mapema, tumuingize katika parliament ya Kenya, Nairobi, ili akuje atufanyie sisi kazi, sisi kama wakereketwa wa siasa, ili sisi tuweze kupata maendeleo katika Mvita sub county. Na sisi tunataka kusema kwamba yeye kama atakuwa mbunge, hatutaki hiyo tu peke yake, tunataka Lulu Hassan akija, kama anataka kuwa representative wetu wa Mombasa, tunataka yeye akitoka kuwa mbunge akuje pia akuwe governor wa Mombasa County. Sisi hatutaki hiyo achukue ile kiti ndogo, tunataka akitoka hapo akuje kwa governor Mombasa County ili aweze kutufanyia maendeleo. Na sisi tumesimama imara na yeye, sisi kama bunge la wananchi na sisi kama bunge la wazalendo. I'm saying that with one voice. Nashukuru sana hapo. Kama kuna jambo lingine niulize.
Je, Lulu Hassan ukimwangalia katika sera zake amekuwa kwamba ni mtetezi wa wanyonge, na je, akiwa MP wa Mvita unaona atabadilisha maisha ya wananchi wa Mvita?
Kwa upande wa social welfare ya Mvita sub county, tunaona ya kwamba Machele akiwa MP wa Mvita, tumeona ya kwamba street children wameongezeka, tumeona street families tumeongezeka Mombasa, watu wanalala kwa barabara usiku, hawana mahali pa kuenda, na Machele anasema ufukuzwe. Unaona, na hawa ni watu hawajiwezi. Lakini tukileta Lulu Hassan, tumeona ya kwamba tukileta Lulu Hassan atakuwa ni kama Mombasa Cement wa pili, kwa sababu Mombasa Cement alisaidia watu wengi hapa Mombasa, mpaka leo ako na charity ya kusaidia watu, lakini watu hawajaipigia Mombasa Cement kura. So mkituletea Lulu Hassan, tutashukuru sana Lulu Hassan akuje ili alete atuwekee social facilities ili atuletee maji safi katika Mombasa County. Na pia tunataka Lulu Hassan akija aangalie street families, wale watoto ambao hawajiwezi wapate mabursaries nini kila kitu, aweze kuangalia hiyo masuala kama hayo, atatusaidia.